Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Christmas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.
Alafu gari la mwili si utaweza kuliingiza kwa reverse au utaingizaje? Sasa tumia utaalamu wako, au unaingia moja kwa moja hivi? Unaingia reverse. Reverse make huyo wa Hilux usogee mbele. Na gari la muziki tusogee mbele kidogo ili hili gari la mwili liweze kupata kona ya kuingia kwa reverse.
Wanatembea hapo, basi mtawaona na wataweza kutoa rambirambi kwa maana ya kuungana kwa ajili ya kutoa pole. Sitakuomba sana mwende nyumbani, andaa kijana kidogo gari liweze kuingia kwa ajili ya wazee wengi sana duniani. Jamani,
Ulipana sema sasa nikiondoka mtalia onalia
watasogea pale kwenye posta. Basi naomba
Nikuachia kitendawili Luka. Kitendawili ganingi sete kuka Luka. Luka mdogo wangu Luka.
kubwa kwetu tunapoishi tusijisahau, tuishi kama wapitaji. La mwisho ni waombe wapendwa mnaonisikia, naomba kwa unyenyekevu. Duniani kuna madhehebu, ni madhehebu ya kutuongoza namna ya kuishi hapa duniani. Tusijisahau na yale tunayoenda nayo hapa duniani, tujiungamanishe na madhehebu. Nafahamu kanisa letu la Anglican ambalo Luka amebatizwa, tuna kanuni hii: usipohudhuria ibada kanisani takribani miezi mitatu, kanisa halina maziko. Ni katika kutengeneza nidhamu ya watu kujali kanuni hizo. Ukiishi miezi mitatu hujahudhuria ibada popote ukatambuliwa, kanisa halina ratiba ya maziko. Huwa nashauri hata kama tupo busy sana, najua duniani huwezi kuishi kizembe, lazima uwajibike. Tenga angalau hata siku moja moja katika mwezi uonekane ulihudhuria ibada, na mwezi mwingine ulihudhuria ibada, utambuliwe, usiweke neutral. Amina wapendwa. Tunazo imani nyingi. Ninasema kwa sababu Luka alibatizwa. Yamkini kuna maeneo amefanya uzembe na kutingwa na jukumu. Kanisa linakuwa limepata limitation kwamba kwenye hatua hii haliwezi kufanya. Kwa hiyo hatuna namna. Yalimkuta akifikiri kuna siku, kuna siku, kuna siku, kumbe hatujui siku na saa itakayotukuta jambo hili. Tutengeneze tu mfumo, ishi ukijiungamanisha na kanisa. Sasa kwa Luka hatuna cha kusema, tunajikumbusha sisi tuliyesalia.
Ili ziweze kutusaidia changamoto kama hizi zinavyotokea. Jambo la pili, nisisitize kama alivyokwisha sema afisa tarafa na wengine waliotangulia, tumekuwa na maneno mengi sana kila jambo linapotokea. Tuwaombe sana. Kuna mambo ambayo tunaweza sema hata tukiongea si shida sana, lakini kwenye jambo linalohusiana na kifo, tuombe wana Njombe tuwe watulivu. Ameshasema afisa tarafa hapa, jambo hili liko kwenye vyombo vya dola. Kwa tuombe dola ifanye kazi yake, sisi wananchi tusubiri taarifa kutoka polisi itakavyosemwa kutokana na kifo cha mwenzetu.
Lakini wale waliokuwepo, walioshuhudia uhali halisia wanaofahamu. Lakini tumekuwa na tabia sana ya kuanzisha habari tofauti tofauti na jambo lilivyotokea. Kwa rai yangu kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe, niombe sana anapotokea matukio ya aina hii na aina nyingine, tuwe na utulivu, tuzungumze ule uhalisia, isipokuwa tu pale panapotakiwa. Lakini katika hali halisia ni vema tukanyamaza ili viongozi au vyombo vya dola viweze kusema. Lakini washukuru sana wananchi wa Njombe kwa ushirikiano na namna tulivyofika hapa kwa ajili ya kumwaga mwenzetu, na kama ilivyosema kwamba atazikwa kesho. Kwa nami niungane na wenzangu kuwatakia safari njema wale watakao kwenda kwa leo, tutakaoenda kesho bado pia tusafiri salama. Mengi yameshasemwa, sitakuwa na sababu ya kuyarudia. Ninaamini kila mmoja amesikia.
Huzunika sana baada ya kuondokewa na kijana wetu mchapakazi ambaye kama alivyotoka kuelezea katibu tarafa wetu, ameajiri vijana wengi, ametoa huduma nyingi na amekuwa mlipa kodi mzuri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejisikia vibaya sana na tutakuwa nanyi wakati wote wa maombolezo. Lakini ni toe tu angalizo, vyombo vya usalama vinafanya kazi zake, ameongea mtendaji wetu wa mtaa, na sisi kama jamii tunafahamu baadhi ya taarifa, basi tusaidie. Lakini serikali tuwaombe muimarishe ulinzi hasa nyakati za usiku, kwa kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya patrol kwenye maeneo yote ambayo yamepewa vibali vya kufanya biashara masaa 24. Hii itasaidia kupunguza matukio ambayo yamekuwa yakiondoa vijana wapambanaji wenye nguvu na wanaotumia muda wao mwingi kwanza kuzalisha ajira zao binafsi, lakini pia kuzalisha ajira kwa ajili ya watu wengine. Niombe serikali, afisa wangu tarafa na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, imarisheni ulinzi ili hali ya usalama mkoa wetu wa Njombe iwe nzuri, na wananchi tusaidiane na vyombo vya usalama kwenye mkoa wetu kutoa taarifa fichi ambazo zinaweza kusaidia kupunguza baadhi ya matukio ambayo yanaweza kuhatarisha amani na usalama wa watu na mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, tuwatakie maombolezo mema, na wakati huu Mungu pekee awape faraja ya utulivu wa mioyo, lakini na akili kuendelea kutafakari juu ya maisha aliyoishi mwenzetu Luka, lakini pia sisi wenyewe kutafakari maisha yetu kwa
Wote poleni sana kwa msiba mkubwa mzito ambao sisi sote hapa umetusitukisha. Poleni sana. Mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya serikali, kwanza niweze kutumia fursa hii kuweza kuwakaribisha wale wote ambao mmetoka nje ya mji wa Njombe, mmekuja kuungana nasi katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia. Karibuni sana na poleni kwa safari. Ndugu zangu, aliyetutangulia hapa ametueleza ni kiongozi wetu wa dini. Sisi sote duniani ni wapitaji. Vitabu vitakatifu, maandiko matakatifu yanatukumbusha hakuna mji udumuo. Lakini ndugu zangu, napenda sana niwakumbushe na niwaombe sana, tunapokuwa katika maeneo mbalimbali, tumekaa tumepumzika, mara kadhaa nimekuwa nikikemea kwa wale ambao huwa nawakuta lugha ambazo huwa zinapelekea au kuashiria uvunjifu wa amani. Unaweza ukazungumza neno mkabishana, mkasigana, tunakoishia tunaishia mahali ambako sio kuzuri. Niwaombe sana na niombe nitoe rai, tukio lililotukuta ni zito, ni gumu, halifurahishi hata kidogo. Sasa una taarifa za kutosha, tuleteeni, wafikishieni vyombo vya dola waweze kuzifanyia kazi. Lakini huna taarifa za kutosha, Niwaombe sana tuwe watulivu katika kipindi hiki. Haifurahishi, haipendezi, inasikitisha. Kama imekuja Costa iliyochukua watu 80 ambao mdogo wangu mwanangu Luka aliweza kuwaajiri, utaona kabisa ni namna gani tumepoteza kijana mpambanaji, mpiganaji wa umri huu, aliweza kuajiri vijana wengi. Hao ni Sumbawanga, bado hapa Njombe hakuna ambaye hakutambua mchango wake mkubwa ndani ya serikali na kwenye jamii. Hakika pengo lake litatuchukua muda kulisahau, lakini hatuna namna. Luka amevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo wake ameumaliza. Niwakumbushe, ukisoma katika vitabu vitakatifu wa Filipi 1 mstari wa 21 unatukumbusha, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ametoka kutueleza hapa mtoa neno wa siku ya leo kwamba kila mmoja ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimwandalia namna ya kuondoka duniani. Kwa hiyo tukiyaishi katika yale maandiko matakatifu ambayo yameandikwa katika vitabu vyetu vitakatifu, haiwezi kutupa shida sana. Nirudie kuwashukuru sana sana wakazi wa Njombe wote kwa ujumla wenu, namna ambavyo mnaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana pindi tunavyokuwa tunapata matukio haya ya misiba, ugonjwa. Tunawashukuru sana. Natambua fika hakuna asiyefahamu gharama za maisha saizi ilivyopanda, za mafuta, lakini mmekuwa mkitoa.
Tuviachie vyombo vya dola vitafanya kazi yake. Tabia ya kuongeza chumvi ambalo jambo alipo, naomba tuachie chombo cha dola kitafanya hizo kazi. Kwa wale tutakaosafiri tuhakikishe nyumba zetu tumeziacha salama huku nyuma. Wengine kwao ni furaha tunaposafiri wengi, lakini kwa naomba tu huku nyuma tuache mkiwa salama. Na cha pili, nadhani tumepokea taarifa kuna mtoto amegongwa huko.
Tatizo lilikuwa ni la kwetu sisi, lakini siwezi kusema mengi sana kwa sasa kwa sababu msafara bado unaendelea hapa, shughuli bado inaendelea. Labda mengi tutakwenda kusema kesho baada ya kumweka katika sehemu yake ya milele, lakini kwa sasa nishukuru tu na niwaombe tu waliokuja hapa tuendelee kushirikiana na sisi wote mpaka mwisho hapo kesho. La kwangu ni hilo tu.
Afu gari la mwili si utaweza kuliingiza kwa reverse au utaingizaje? Sasa tumia utaalamu wako, au unaingia moja kwa moja.